Zana haramu zingine, shughuli za uvuvi haramu endeleeni kupambana nazo, lakini mitumbwi ile ni marufuku kuichoma moto. Mbona magari yakikamatwa katika shughuli hizo, mbona hatuyachomi moto? Mbona pikipiki zikikamatwa katika shughuli mbalimbali haramu, mbona hatuzichomi moto? Kwa nini mitumbwi ichomwe moto? Imekosekana njia nyingine ya kimaarifa ya kufanya mara baada ya kuthibitishwa kwamba mitumbwi hiyo imeshiriki katika uvuvi haramu, hakuna sababu ya kuichoma moto. Leo hii anakuja mtu hapa anasema yeye alikuwa mvuvi haramu, amesilimu, amebatizwa, amekwenda kuwa ni mvuvi halali. Mmoja katika jambo aliloliomba hapa anasema anatamani angepata mvuvi, angepata mtumbwi. Ninyi tayari mmeshachoma moto mitumbwi yote. Sikilizeni, hapana kuchoma mitumbwi ya watu moto. Ikusanyeni. Kama serikali imeshinda kesi na ikathibitishika imeshinda kesi, tafuteni njia zingine za kufanya, lakini sio kuchoma moto ile mitumbwi. Nazungumzia nini? Mitumbwi. Asije mtu akaenda akachukua kitu kingine huko. Nasema mitumbwi. Kuiteketeza ile mitumbwi sio sawa sawa. Wavuvi haramu mnaoendeleza jambo hilo, acheni mara moja. Hilo la kwanza. La pili, viongozi wetu wa wilaya, kata mpaka vijiji, mwatambue wavuvi haramu wote wanaojishughulisha na hizo shughuli. Tunayo kazi tunakuja kuifanya, na safari hii tutaifanya kisayansi, kimya kimya, kama vile ilivyo giza giza, wala hatupigi kelele. Tunayo kazi tunayoendelea nayo huko baharini hivi sasa. Watu wengi hata wataalamu wangu hapa hawajui, na siku si nyingi sana nitakwenda kutangaza juu ya ushindi mkubwa tunaoupata kule baharini sasa. Tafadhalini, ninawatahadharisha wale wote mnaofanya vitendo vya uvuvi haramu, tutakuja kukudaka ndani na nyumbani kwako wewe mwenyewe wala bila kujua. Tunao uwezo huo, tuna intelijensia kali sana yenye kuweza kufanya jambo hilo kwa muungwana. Tabia hiyo haivumiliki. Tumeshatoa elimu mara kadha.